Kuwa msikivu Mungu anapoongea kwako.
Yes. Kabisa.
Kitabu cha Isaya 1:19 kinasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ndio. Hey. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Ukikubali nini?
Kutii.
Ukikubali kuacha matambiko, ukikubali kuacha dhambi, ukikubali kuacha uovu, ukikubali kuacha masengenyo na ukamsikiliza Mungu, unabarikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Hey. Ndio. Kabisa.
Kuna mtu hapo aseme napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuombea sana, Mungu ayafungue masikio yako ili upate kusikia na kuyaelewa maandiko.
Ndio. Ndio. Napokea. Napokea. Yes.
Maandiko nasema hivi, imani huja kwa kusikia.
Ndio. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kumbe ukiwa msikivu, kuna imani inajengeka ndani yako juu ya neno la Mungu ulilosikia.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na imani ni nguvu ya matendo.
Kabisa.
Palipo na imani kitu kinaumbika.
Ndio. Ipo.
Palipo na imani baraka zinatokea.
Ndio. Zinatokea.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Mtanzania unayeniangalia, jenga sana usikivu mbele za Mungu na Mungu atakuheshimisha.
Ndio. Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Mungu hapendi mtu mkaidi.
Yes.
Mungu hapendi mtu mkaidi.
Kabisa.
Hatufanikiwi ni kwa sababu ya ukaidi wetu na roho ya mazoea.
Kabisa. Yes.
Palipo na roho ya mazoea, Mungu hakai hapo.
Ndio. Kabisa.
Palipo na roho ya mazoea, baraka za Mungu hazikai hapo.
Ndio. Kabisa.
Jifunze kumsikiliza Mungu nawe utabarikiwa sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna mahali Yesu anaongea, anasema
Ndio.
kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya na kuyatii na kuyafuatilia kwa makini atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mvua ikapiga, upepo, mafuriko vikapiga, nyumba haikudondoka.
Ndio.
Ni kwa sababu imejengwa juu ya nini?
Yes. Kabisa.
Ya mwamba.
Yes.
Lakini kila asikiaye maneno yangu asiyafuatilie, asiyafanye, asiyatii, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba kwenye mchanga.
Ndio. Hey. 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 Yes.
Mvua na mafuriko vikija, ile nyumba inabomoka kwa sababu haina misingi imara.
Hey. Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Unapomsikiliza Mungu, Mungu anafanya kitu kwako.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Yes. Ehe.
Sikio lina uwezo wa kukubomoa na sikio lina uwezo wa kukuimarisha.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Narudia hapo.
Amen.
Sikio lina uwezo wa kukubomoa.
Ndio. Ndio.
Unaposikia maneno mabaya yanakuja kunajisi moyo, yanakuja kunajisi moyo.
Hey. Yes, kabisa. Kabisa.
Unaposikiliza maneno mabaya yanakuja kuvuruga ile imani yako.
Ndio. Kabisa.
Imani ikishapotea hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna Wakristo wengi wanaingia makanisani, sema kweli, wanaingia mwili ila roho haipo pale.
Ndio. Eh. Ipo.
Kwa nini?
Hey.
Alikwazwa na mzee wa kanisa, akiingia akimwona yule mzee wa kanisa roho inajaa.
Ndio. Ehe. Yes.
Sasa anajifanya yeye ndo yeye, kisa akapewa cheo, anajifanya yeye ndo yeye.
Yes. Eh. Kabisa.
Maombi yote, ibada yote kwisha.
Yes.